Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu. Matumaini yangu ni kwamba umwili wa afya na muda kama upo chonjo ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu na kukaribisha kwenye uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo ya burudani pamoja na makala ya habari za kitaifa na za kimataifa. Jina langu ni Baume Sadi Francois, nashirikiana naye Jean Makelele Kalajaden kwenye ufundi wa mitambo, na kukaribisha kuniazima sikio lako hadi tamati, nikisema karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama ilivyo kawaida, kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu na kuwa ukipewa fursa ya kufuata habari muhimu za leo zinaletwa naye Big Grace Pascal. Habari za saizi, karibu sana.
Tunashukuru kabisa. Asante. Leo katika habari muhimu ni kwamba mchaguliwa Sumaili Miseka Emil kuwa gavana wa jimbo hili kutakuwa na faida ya kipekee hasa kwa upande wa kusini mwa mkoa huu wa Kivu ya Kusini. Ndivyo amesema Bwana Ebu Eli Tambala Sakia, federali wa chama cha UNC tarafani Fizi na muji wa Baraka. Kule Ake, mtoto mmoja ajulikanaye kwa jina la Emmanuel Kubwa mwenye umri wa miaka 7, mkazi wa kijiji cha Ake, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, ameumizwa vikali kwa kupigwa risasi miguuni naye mzalendo mmoja kwa kutaja kuwa mtoto huyo alimpa unga mdogo kipindi alipokuwa kwenye harakati za ukongoaji kijijini humo. Na mwishoni, kule nchini Burundi, Rais wa Jamhuri ya Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amesema Burundi itaendelea kuiunga mkono Tanzania katika kudumisha muungano wao. Ameyasema hayo katika maadhimisho ya muungano yaliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Baumesa Di Francois.
Asante Big Grace Pascal. Msikilizaji, hivi sasa tujikite katika undani wa uchambuzi wetu. Kila ifikapo tarehe 30 Aprili ya kila mwaka, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo husherekea sikukuu ya walimu. Pa Baraka, sherehe hizo zimefanyika chini ya mada kuu isemayo kusamini sekta ya elimu ndilo hakikisho la elimu bora nchini Kongo. Katika mazungumzo ya redio yako, Bwana Albert Bope Piema, mkuu kiongozi wa jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili, amesema kuwa sikukuu hii ni maalum kwa walimu na hivyo ni vema kujipa thamani kama maneno yake yalivyonukuliwa hapa na mwenzetu Safari Alimasi Dilwe.
Vous devez comprendre, premièrement, que ce n'est pas pour rien que nous venons de célébrer cette journée. Nous, nous sommes de l'EPST. C'est conformément au calendrier scolaire. Il est prévu parmi les jours fériés, le 30 avril.
Mnapaswa kuelewa kwanza, si kwa bure tumesherehekea siku hii. Tuko watu wa Wizara ya Elimu na ni kulingana na kalenda ya shule imepangwa kama siku bila kazi yenye kulipwa.
Cette journée, nous la célébrons sur toute l'étendue de la République et c'est une journée dédiée à l'enseignement.
Tariki 30 Aprili, siku hii tunaisherehekea kote nchini Kongo na ni siku maalumu kwa walimu.
Vous avez suivi dans mon mot, le thème s'intitule La valorisation de la fonction enseignante, gage d'une éducation de qualité en RDC.
Mumenisikia katika hotuba yangu, mada ya mwaka huu inasema kuwa kusamini sekta ya elimu ndilo hakikisho la elimu bora nchini Kongo.
Notre lutte est de valoriser l'enseignement. Et l'enseignement, monsieur le journaliste, vous devez comprendre que c'est le moteur pour tout pays. Et retenez
Malengo yetu ni kusamini elimu kwa kuwa elimu ndiyo nguzo ya nchi nzima.
des pays dépend de l'éducation. Alors, c'est ainsi que nous avons lancé le message aux parents.
Hata maendeleo ya nchi ni lazima kuwe na elimu, na ni kupitia hiyo ndiyo tumetoa ujumbe kwa wazazi na wanafunzi, pia walimu kufundisha kama inavyotakiwa, na inapaswa government ifahamu, inapaswa walimu wafikie kufunza vyema.
Nous avons, dans un premier temps, exhorté les enseignants de bien pouvoir prendre la chose en main, dispenser les enseignements comme il se doit. Et d'autre part, nous avons sollicité à ce que le gouvernement arrive quand même à comprendre. Il faudrait que l'enseignant arrive à assurer bien l'éducation.
Mwishowe, Bwana Hesabu Kaongo ametaja kufurahishwa na sherehe hiyo kwa kiomba serikali kufikiria juu ya mishahara ya walimu kama alivyorejea mara tena.
Tuko kwanza na furaha kubwa sana na tunashukuru kwanza serikali kwa kuweza kuheshimisha siku ya leo, na tunashukuru pia watu wote, walimu wote na viongozi wakubwa wote wenye kusimamia walimu kwa kuweza kuitikia wito kama huu. Sasa shida mbalimbali ambazo tunazo sisi hapa, licha ya kwamba tunakuja hapa Kitu ya kwanza bwana journaliste, nikwambie kama ukituangalia sisi sote hapa tunavaa nguo za noir et blanc, na hii ikionyesha kwanza tuko na masikitiko ya mingi, sababu ukiangalia kuna walimu wanakufa wengi, wanachinjiwa Nord Kivu. Hii kwanza tunaonesha kwanza ile inatufanya tukose furaha. Na jambo lingine ni kuangalia walimu leo, maisha ya walimu iko chini sana. Ukiangalia mwalimu iko na salaire ya $70 avec coût de vie ya umu Mukongo, pesa ni ndogo sana ukilinganisha na wafanyakazi wengine wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama wadéputés na wengine ambao wako na dala 33,000, na kuna wengine hawajakuwa hata na numéro matricule. Kwa hiyo kutokulipiwa kwa walimu, wafanyakazi wengine wenye kutumika mu EPST inatufanya sisi kama bouche autorisée wa syndicaliste tukue wenye kufurahia sana na jambo kama hilo. Ujumbe wangu kwa serikali ya Kongo ni kusema kwamba hii nchi ya Kongo haiko ya wamoja, ni nchi ya watu wote, na hawezi kuwa député, hawezi kuwa ministre bila kupita kwanza kumasomo. Alors kwa serikali ya Kongo bavaloriser, batafute namna gani wanaweza kuheshimisha mwalimu, na wakati tunaheshimisha mwalimu, nchi yote kwa ujumla itakuwa na heshima sana. Wakati unapoangalia kuma publication réseaux sociaux wanatangaza mishahara ya walimu, utakuta yetu sisi Kongo wanaicheka sana, wenzetu wako ku dala 800, dala 700, lakini wakifika Mkongo wanasema dolare 70.
Pa Baraka pia kumchagua Sumaili Miseka Emil kuwa gavana wa jimbo hili kutakuwa na faida ya kipekee hasa kwa upande wa kusini mwa mkoa huu wa Kivu Kusini. Ndivyo amesema Bwana Ebuela Itambala Sakia, federali wa chama cha UNC tarafani Fizi na mji wa Baraka. Ripoti ya mwenzetu Nikodem Kashindi na somo hapa studioni naye Bigras Pascal Lidi.
Ujumbe huo wa kuhamasisha wabunge wa mkoa wachaguliwa wa Fizi Baraka ameutoa alipokuwa anahojiana na Radio Kivu juu ya uchaguzi wa magavana na makamo wao ulioahirishwa nayo Tume Huru ya Uchaguzi CENI baada ya kutokuonekana mshindi kati ya wagombea ndani ya mkoa huu wa Kivu ya Kusini siku ya kwanza ya wiki hii tunayo.
Mtazamo wangu ni kwamba unajua, sisi wenyewe tuna kamba ya kujivika shingoni ili tujinyonge, na sisi wenyewe tunaweza kujitoa kwa ile kamba.
Namna gani?
Namna gani? Ni kama vile penalty inapangwa pale, wanakuambia upige na goalkeeper yuko pale, wanakuambia upige, kisha unakataa kuipiga. Ina maana kwamba sisi espace sud, ina maana Shabunda, Mwenga, Uvira na Fizi, tulilalamika sana, tukalalamika tukasema hapana, wenzetu wa Bukavu wanajipendeleaka wenyewe kuwa viongozi wa jimbo la Kivu ya Kusini. Tulilalamika sana kwenye maradio, tukalalamika sana kwenye mitandao. Sasa kwa leo kuna kandidati ambaye iko mwa ile espace ya Sud. Hata wao Mheshimiwa Kamerhe akasema hapana, akaambia ndugu zake akasema hapana, gisi wenzetu wanalalamika si vizuri, tuwezi kuwakwaza mpaka hivi, tutie kandida mwenye atakuwa ile espace yao. Wakati ya Emile Sumaili Miseka. Miseka ni mtu anakamatiwa kukotea Sud ya Sud Kivu. Sasa sisi kwenye Sud yetu tunaanza kumpatia mgongo tout simplement parce que tunapewa kuwa vice gouverneur, pendant que vice hakuwa na nguvu. Vice atasinye avec exposant, akitia signature anatia exposant AI, exposant PO, hayaweza kusinye hata fasi moja kama vile mwenye kuwa na mamlaka halali. Na hiyo ni shida sana kwetu. Nasema wabunge wakitaka kuchagua vizuri kandidati ambaye atatufaa ni sheti wamchagule Miseka Sumaili, kwa sababu Miseka ndiye kandida ambaye anarepresente Sud ya Sud Kivu na ndiye anayeweza kutufikishia kabisa magumu yetu kuweza kujibia. Lakini tusijivunie kwa sababu tutakuwa mavisi governor pale, hatakuwa na nguvu, hatuna nguvu hata moja. Hiyo nakwambia ni ukweli.
Na alipoulizwa kwa nini chama cha UNC kutokuwaachia ugavana wa jimbo la Kivu ya Kusini kwa wenzao wa AFDCA pamoja na UDPS, Ebuela Itambala Asakia hakubaki kimya.
Unauliza swali nzuri. Sisi UNC, nani ambaye anajua kwamba UNC na UDPS ndio wenye madaraka hii? Nadhani watu wote wanajua hili. Ya pili, Mheshimiwa Rais mwenyewe, Mheshimiwa Rais aliambia Kamerhe, jiandae ukuwe spika wa bunge. Lakini upinzani ukatokea kwa Mboso, upinzani ukatokea kwa Lukwebo. Mpaka pale rais akaishiwa akasema, basi badepite mwende kuamulia. Wakaamua Aliyepita ni bwana Kamerhe. Sasa huku ambako tunaenda, uangalie kwa chama cha AFDC, Mheshimiwa Bahati Lukwebo, utakuta yeye na jamaa yake yote wanazunguka madaraka. Mtoto wake ni député, mtoto wake hivi ni sénateur, yeye ni député, yeye ni sénateur, na wasuppléants wake wote ni jamaa lake. Mais finalement tunapeleka Fizi wapi?
Lakini yawezekana familia yote inaweza ikawa katika siasa.
Inaweza ikawa katika siasa ni kweli, lakini eske yeye hakuna wanasiasa wengine ambao anayeweza kuwatia kama wanaweza kuwa kwa ngazi zingine wanaofaa? Si wako. Ni sheti haya yote tuanze kuangalia kama tusikuwe wa kubebwa kwa ile hali.
Unadhani kweli kweli kama Emile akichaguliwa kama vile quota ya UNC atafaidia raia wa Sud Sud ya province hii, au unasema par sentiment tu kwa sababu kokada wa UNC?
Sijasema par sentiment, tunaweza piga jicho hapo nyuma ni kwamba tuliona tulikuwa na vice Mheshimiwa Kalonda Mbulu, alikuwa vice gouverneur wakati wa Marcel Cishambo. Tulipata nini kwake? Wala hakuna tegemeo hata moja. Tukampata Fisto Malago ni wa Uvira, alikuwa ni vice gouverneur wakati wa Tengwa Beach. Tulipata nini kwake? Kwa sababu ni watu ambao hawana saini, hawezi kusaini hata nafasi moja. Lakini tukimpata mtu wa espace yetu ambaye ana mamlaka, atakuwa na mamlaka halali, tutakuwa vizuri na kweli kweli atatukumbuka.
Mwishowe, kada huyo wa chama cha UNC ameongeza kuwa kinara wao Vital Kamerhe anakuwa mwenye kujali zaidi tarafa ya Fizi na mji wa Baraka unapolinganisha na wafanyasiasa wengine, kama alivyorejea mara tena.
Kwanza, Kamerhe ni mfanyasiasa pekee anayetujali. Kamerhe ni mfanyasiasa pekee anayetujali.
Namna gani?
Namna gani? Wakati alimtia vice gouverneur Malago pale, unafikiri kama alikosa ndugu zako wa kutia pale? Si walikuwa, lakini Malago ni Uvira, aliwekwa pale. Na leo anaweka Emile Sumaili Miseka ambaye anaungwa mkono na baadhi ya watu wa Bukavu. Sasa kwa nini sisi tusimuunge mkono? Hivi naweza kuambia kama Kamerhe ni mtu mwenye kupenda hapa kwetu. Mfano mwingine, Kamerhe alipana pesa za kujenga auditoire hapa. Kamerhe akapana pesa za kukarabati auditoire, akapana pesa za kuongeza mwangaza kwenye hospitali. Hiyo yote inaonyesha ni upendo tofauti na wafanyasiasa wengine wa jimbo zingine. Lakini kusema sema ma action sociale, tuone barabara inatengenezwa, tuone nini, tuone nini, kutegemea kwa sababu tuko na visi. Sidhani kama ile inaweza kuwa, sidhani kama zile plaidoyer zinaweza fika mahali fulani. Kwanza niseme sijawatakia mabaya hata hivi, kwa sababu kati ya hao wawili, kati ya Miseka na Purusi, mmoja atatangazwa kuwa gavana siku ya 4, na yule atakayetangazwa mimi nitampokea, nitamfurahia. Lakini kwamba ya mwisho yangu ni kusema tutazamie tunaenda wapi tukimchagua huyu na tunaenda wapi tukimchagua huyu. Tusipige mikuki mbili kwa maiti moja. Yes, tulisha kosa ba senateur hapa Fizi. Ninaomba wadepute wetu wa Fizi wamchague Miseka, kwa sababu Miseka ndiye anayejali masilahi ya watoto wa Fizi. Hiyo tu ndiyo mimi naweza kusema. Wabunge wetu, tafadhali sana mtusikie, msimchague mtu ambaye hatatujali. Watu watakao wapa mapesa, mkule tu pesa zile, pesa ni za serikali, mzikule tu na roho moja, lakini mchague mtu anayefaa atakayejali maslahi ya kwetu.
Tukumbushe kuwa ni siku ya 4 ya wiki tunayo ndipo uchaguzi wa magavana na makamo wao wa jimbo la Kivu ya Kusini utafanyika baada ya kuahirishwa kwa masaa 72.
Huko Ake, mtoto mmoja ajulikanaye kwa jina la Emmanuel Kubwa mwenye umri wa miaka 7, mkazi wa kijiji cha Ake, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, ameumia vikali kwa kupigwa risasi mguuni naye mzalendo mmoja kwa kutaja kuwa mtoto huyo alimpa unga mdogo pindi alipokuwa kwenye harakati za ukongoaji kijijini humo. Kwake mwenyekiti wa shirika la raia katika kijiji au lokalite ya Bakechi Paswima ni kwamba ni vema serikali kupitia jeshi la taifa FARDC kutoa mafunzo ya namna ya kutumia silaha kwa wazalendo ili kuepuka madhara kama hayo. Hivyo amelaani vikali kitendo hicho na kutaja yafuatayo.
Jumatatu mida ya saa 12 katika kijiji cha Ake ya pili kumetokea maafa kidogo, kulingana na hao wanajeshi wetu wazalendo. Mzalendo anayejulikana kwa jina ya Maneno wa Groupe Arme ya milima ya Mboko ametoka kwenye senti yao akajielekeza kumwona mwananchi anaitwa Mabango quelque part. Alipofika pale wakamwambia kwamba hayupo, amejielekeza huko mashambani kufanya kazi za kufabriki makaa. Basi aliporudi Kama alikuwa anaenda kuuliza deni lake ya kumuona, basi akuwa mwenye hasira nyingi sana. Akafika njiani akawakuta watoto wanacheza. Baada ya kucheza ndo akasema kwamba naweza nikarusha risasi hapa. Baadaye akakamata risasi akarusha, mkurusha masase, akafikiria hata kumpiga mtoto mdogo wa miaka 7, na hivi amepata masase kwenye mguu, amepelekwa kwenye centre hospitalier ya Abeka, ni huko alipo anapata matibabu, lakini hali yake sio nzuri zaidi sana. Hiyo ndo tatizo ambayo tuko nayo sisi kama vile shirika la raia, tunakwenda kukomesha hali hiyo. Tunawaomba wakuu viongozi wa serikali pamoja na force armee yetu ya FARDC kushughulikia swala hili la wazalendo, waikae pamoja ili kuwafunza hao wenzetu namna ya kudhibiti silaha, la sivyo ni hakika kwamba raia watakwenda kukimbia na tutamuru raia watoke katika maeneo, kwa sababu watu hawataweza kuishi na watu ambao hawatakuwa na nidhamu ya kumiliki silaha. Kila siku maafa, kila siku maafa, labda hatutaweza kudhibiti hali hiyo.
Msikilizaji, nikukaribishe kuweza kufuata dondoo za michezo na burudani ambazo zinaletwa nayo Mari Makelele Ozile. Karibu Ozile.
Na asante sana kabisa mwenzangu Baumesa Di Francois. Leo katika habari za michezo navalia namba 10 ambaye leo niko tena na mkina dada ambaye ni
Bukuru Tantine Aldama.
dada namba ngapi leo?
Ni lile tu namba 2, japokuwa kwamba wamenitoa haraka uwanjani, lakini ile ni nafasi yangu kabisa ambayo najua kuimiliki vizuri.
Ya, katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba mechi ya waandishi habari dhidi ya wasanii tayari imetamatika katika uwanja wa Lumumba ambako timu ya wasanii wa muziki waliweza kuwatandika bao 1-0 waandishi habari, ambako bao la wasanii lilipachikwa kunako dakika ya 12 ya mchezo kipindi cha kwanza kupitia mchezaji MP Boy ndiye ambaye aliweza kucheka na nyavu za waandishi habari. Dada, upande wako kwanza umejisikia namna gani kupoteza mechi? Tumepoteza na mechi ya pili mfululizo.
Ya, kama gisi unavyosema ni mechi sasa ya pili. Ya kwanza ilikuwa ya watangazaji pamoja na wakocha. Najua kwamba wakocha walitupiga 2-0.
Yeah.
Ya, na hii najua kwamba ni mechi ya pili ambayo tumechuana vile vile na kundi la wasanii kutoka mjini kwetu Baraka, ambao kabisa tumetekeleza mchezo huo leo hii. Na kwa mtazamo wangu kaka Ozile, naona ya kwamba mechi ilikuwa nzuri. Kitu cha kwanza, mechi ilikuwa nzuri sana, ila tu na laumu kwa upande wa sisi watangazaji.
Yeah.
Naona kwa upande wa wasanii walikuwa wanajipanga vizuri sana. Na kwa upande wa watangazaji naona kwamba kitu cha kwanza, yani naona orodha walioipanga ya wachezaji haikuwa yani yenye kuridhisha kiukweli.
Yaani ulitamani mimi nicheze mbele.
Yeah. Ya, nilikwambia kaka yangu jiandae ili uingie kiwanjani. Yani orodha ambayo ulipanga mimi kabisa kaka Ozile sijaipenda. Nikiangalia huyu mchezaji wa watangazaji Enoch David, ya alikuwa anajikaza lakini alikuwa na mapungufu fulani.
Alitakiwa kutoka mapema.
Ya, na nikiangalia mchezaji Ramsey Ramadhani, ya alikuwa anajikaza na ni mtu ambaye angestahili kuwa mbele kule, yani sehemu ile ya kuachia vitu vinaingia katika nyavu.
Alafu ulimwonaje mchumba wa mkulima?
Mchumba mkulima kwanza mimi na mlaumu sana. Ya, yani yeye angejikaza aingie kucheza katika ile dakika za kwanza ya kipindi cha kwanza, ya angecheza katika kipindi cha kwanza.
Ya kipindi cha kwanza. Ndio vile dada, tunashukuru sana kwa mtazamo wako kwa waandishi habari kupigwa bao moja na wasanii. Tusalie tuna habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba kisha kalendari ya michuano ya ligi ya jimbo kule Bukavu kuweza kutoka na klabu ya FC Nouveau Regime hapa nyumbani Baraka ndiye ambaye wataanza kufungua dimba majira ya saa 10 dhidi ya klabu ya Texas. Ni kwamba mwenyekiti wa soka tarafani Fizi Bwana Salemo Santo wa Mwabi amesema kuwa timu ambazo zinakwenda Bukavu ziweze kufanya vizuri, hasa hasa timu ya FC Nouveau Regime ambao wataweza kuanza waweze kuanza vizuri katika mitanange hii, na ana uhakika kuwa timu hizo zitaweza kufanya vizuri kama alivyoeleza.
Ndio, kwanza ni kushukuru viongozi wa maklebe ambao walifanya effort kwa kusema waingie mu championnat provincial phase finale na wanajikaza kameme kwenda kule. Nililomba wenyewe watakuwa na pesa watupatie mapema, tutafute ngine équipe ambayo inalomba kuingia, sema wote wataenda. Ile kwanza ni kwa shukuru. Sasa deuxième des choses, équipe ya nouveau régime ndio équipe itaenda fungula milango pale, nayo ifanye mzuri kama vile watu wanamuke walifanya, na nina matumaini nouveau régime itafanya vitu vizuri na Fizi itakuwa na kisha mzuri. Napenda sana wa président ma équipe zangu.
Vile vile upande mwingine, mwenyekiti wa soka tarafani Fizi amelahani vikali kitendo cha timu ya FC Mirage ya huko Mukole kuweza kumpiga naibu mwenyekiti wa klabu hiyo, kisa kuwa yeye ndiye ambaye aliweza kufanya makosa ili waweze kutandikwa na vijana Prestige katika michuano ya baraji. Bwana Salemo Santo wa Mwabi.
Na kemeli kitendo kwa sababu ya nini? Kupigwa mkiwanja ni kupigwa tu. Asikubali kushindwa shi mshindaji. FC Mirage ilipigwa 4-2 na ekipe ya vijana Prestige. Impuissant banaenda piga nani vice president wapo aseme ndio alipana secret bapigiwe Pascal anaishi mwemezi kama mfumo alikuwa mwemezi mimi sijui. Wale wajere wote ambao waligusa mwili wa vice president na wale washabiki watangeka mkiwanja na wale bajere carrière yao itaisha hapa hapa, utaona tu mabarua yatatoka. Ningana nafanya manketi.
Asante sana Baumesa Francois, naweka nukta katika habari za michezo.
Asante Ozile. Utakumbuka kwamba kwenye mechi kati ya wasanii na watangazaji, sisi wamoja hapa Majirando imepelekea huenda kutokuonekana uwanjani, lakini ingekuwa ni moto wa kuotea mbali kabisa. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu ambazo zinakujia kutokea kwenye studio za redio ya kijamii Kivu. Tunatangaza kwenye 93.0 FM kutoka Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Kwenye habari za kitaifa, kisha kuendeshwa kwa uchaguzi wa magavana na makamu wao pamoja na maseneta kote nchini DRC, hatimaye tume huru ya uchaguzi nchini humu CENI imetoa orodha rasmi ya washindi kwa muda wa uchaguzi huo. Ni akina nani ndio walichaguliwa? Mwenzetu Safari Alimasi Dilo ametuandalia ripoti ifuatayo ndani ya studio.
Tume huru ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI imetangaza Jumanne Aprili ya tariki 30 matokeo ya muda ya uchaguzi wa magavana na maseneta wa majimbo ambayo chaguzi hizi ziliandaliwa. Wabunge wa majimbo walichagua kwa muhula wa miaka 5. Matokeo haya yatathibitishwa na mahakama za rufaa. Kwa magavana, rais atachukua hatua ya kuapishwa kwa wale ambao watathibitishwa na mahakama za rufaa. Majimbo 6 ambayo chaguzi hizi hazikufanyika ni pamoja na jimbo la Equateur, jimbo la Nord Ubangi, Kivu Kaskazini, Kwilu, Mai-Ndombe na Ituri. Na hivyo ni kutokana na sababu mbalimbali zilizotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini DRC CENI. Hii hapa ni orodha ya magavana waliochaguliwa kwa muda. Katika mkoa wa Bas-Uele itaongozwa naye Mokeni Hamisi Mike David, huku Haut-Katanga ikisimamiwa naye Jacques Kyabula Katwe. Upande wa Kinshasa inaongozwa naye Daniel Bumba Lubaki ndiye amechukua wadhifa huo, lakini pia Kwango itakuwa mikononi mwake Bitwisila Willy. Wakati huo pia jimbo la Maniema litaongozwa naye Moses Musa Kabwankubi. Huko Lualaba itaongozwa naye Bififi Masuku Saini amechukua wadhifa wa ugavana. Katika mkoa wa Haut-Lomami amepewa uongozi Banza Mulume Marmon, huku jimbo la Tanganyika likiongozwa naye Christian Kitungwa Muteba. Kasai Mashariki itaongozwa naye Jean Paul Bwebwa Kapo. Hivyo hivyo Haut-Uele itasimamiwa naye Jean Bakomito Gambu. Huko katika mkoa wa Tshopo itaongozwa naye Polele Ndongola Lebabonga, na huko mkoa wa Haut-Uele Jean Bakomito atahudumu kwa muhula wa miaka 5 kama gavana. Katika mkoa wa Kongo Central amepewa uongozi huo Grace Bilolo Nkuanga Maswangi, na huko Sud Ubangi Mikash Mobonga Lobo ndiye ameibuka mshindi kwa muda. Katika jimbo la Tshuapa litaongozwa naye Liambe Itolo Armand, na mkoa wa Sankuru utaongozwa naye Victor Kitenge Kanyama. Pia katika jimbo la Lomami litaongozwa naye Kalombo Musoko Irovan. Uko Mongala aliyechukua wadhifa huo ni Makaka Jean. Hivyo hivyo katika jimbo la Kasai litakuwa mikononi mwake Mukendi Bukasa Crispin. Aidha Kasai Centrale itamilikiwa naye Kabumbulu Joseph. Hata hivyo katika jimbo la Kivu Kusini hakuna mgombeaji aliyepata wingi wa kura. Uchaguzi wa awamu ya pili utafanyika ndani ya siku 3 ikiwa masaa 72 kisha awamu ya kwanza. Wagombea wawili ndio wanapangiliwa kuingia katika awamu ya pili, mkiwemo Purusi Sadiki Jean-Jacques na Sumaili Miseka Emile. Lakini utatambua kuwa maseneta waliochaguliwa upande wa Kivu Kusini ni pamoja na Basengezi Norbert Kantitima, Bahati Modeste Lukwebo, Mwanzi Eustache pamoja na Bulakali Aristide. Sina la ziada, mwenzangu Baomesadi Francois anaweka nukta kwenye habari za kitaifa.
Ni kushukuru sana Safari Alimasi Dilo. Msikilizaji, kwenye habari za kimataifa, Rais wa Jamhuri ya Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye Amesema Burundi itaendelea kuiunga mkono Tanzania katika kudumisha muungano wao. Ameyasema hayo katika maadhimisho ya muungano yaliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Pamoja nawe Bukuru Elias Daniel toka Burundi kwa kuangazia mengi.
Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanzania, Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amesema kwamba Burundi itaendelea kuiunga mkono Tanzania katika kudumisha muungano huo.
Mpaka baina Burundi na Tanzania umeletwa na mkoloni, lakini mpaka sasa Mtanzania wa Kigoma, wa Kagera na kadhalika huwezi kumtofautisha na Mrundi. Tangu zamani Watanzania na Warundi walikuwa wakipeana wake. Ukienda Makamba kusini ya Burundi, sio rahisi kutofautisha Mrundi na Mtanzania. Ukifika Kigoma ni vile vile. Wakati Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anapigania uhuru, yeye na mwanamfalme Rwagasore walikwenda bega kwa bega, wakapigana sambamba mpaka wapate ushindi pamoja. Sasa na leo furaha ya Watanzania ni furaha ya Warundi, tuko pamoja kama mti na ganda. Wahenga wetu walisema jirani ndiyo familia na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndiyo maana tumekuja kujiunga nanyi ili tuchangie furaha kama familia moja. Tunawapongeza tena, hongereni, Mungu aibariki Tanzania. Tanzania oye! Burundi oye!
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka, Buku Elias Danieli.
Na huko Butembo, pesa za kushiriki kwenye mitihani ya kitaifa ya wanafunzi wa darasa la 8 ijulikanayo kama TENASOSP zitalipwa nayo serikali kuu ya Kinshasa katika jimbo la kielimu la Kivu Kaskazini ya pili. Ndivyo amehakikisha Bwana Shalumo Sambali, mkuu kiongozi wa jimbo hilo la kielimu, Jumatatu hii ya tarehe 29 Aprili 2024 mbele ya wadau wa elimu wa mji wa Butembo. Mwanaripota wetu Zangos Movies wa Kapuni ametuandalia ripoti ifuatayo kutoka Butembo.
Bwana Shalumo Chambali Salomo, kiongozi mkuu wa masomo katika jimbo la Kivu Kaskazini ya pili, alihakikisha hakuna pesa zozote zitakazolipwa kwa ajili ya kushiriki mtihani Exeta, tena SOSPE na pia tena FEPE, na hii ilikuwa mbele ya viongozi wa primary school, secondary school hata na wazazi. Kiongozi mkuu wa masomo EPST jimbo la Kivu Kaskazini ya pili alifunua kwamba pia wazazi ambao walikuwa wamelipa pesa hizi, viongozi wa shule wawarejesheye.
C'est la suppression totale des frais des examens d'État, des frais du TENASOSP et des frais de l'ENAFEP.
Hakuna mwanafunzi atakayelipa chochote kwa kuhudhuria mtihani Exeta kwa wanafunzi wa kidato cha 4 secondary school, tena SOSPE kwa wale wanaosoma huitième année na TENAFEP kwa wale wanaosoma kidato cha 6 primary school.
Examen d'État pour ceux qui fréquentent la quatrième année des humanités, TENASOSP pour ceux qui fréquentent la huitième année et TENAFEP pour ceux qui fréquentent la sixième année de l'enseignement du primaire. Car ces frais sont déjà pris en charge par le Trésor public et cela sur la volonté du chef de l'État. Que les parents ne doivent plus payer parce que la majorité des parents qui ont payé, ce sont des parents qui se sont empruntés de gauche à droite.
Pesa hizi zitalipwa na serikali ya Kongo kupitia rais wa Kongo.
Néanmoins, ils sont informés qu'ils doivent récupérer les prêts qu'ils avaient déjà donnés parce que tout est déjà pris en charge par le Trésor public.
Wazazi ambao walikuwa wamelipa tayari pesa zao, viongozi wa shule watawarudishia kwa kuwa serikali ya Kongo italipa pesa hizi.
Et cela sur la volonté du chef de l'État. Que tout est déjà pris en charge par le Trésor public. Et cela sur la volonté du chef de l'État.
Tujulishe kwamba mtihani utakaotanguliza Exeta unaoitwa kwa lugha la Kifaransa hors session utaanza tangu tarehe 6 Mei inayokuja DRC. Butembo, Nzankoso Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Msikilizaji, ni kupitia ripoti hiyo yake Nzangos Movies wa Kapuni ndipo natamatisha uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Ni kushukuru wewe ambao umeweza kututegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile nimshukuru Jean Makelele ambaye alinisaidia kwenye ufundi wa mitambo. Jina langu Baomesadi Francois, nashukuru jopo zima la wariri wa Radio Kivu ambao walifanikisha uchambuzi huu kuweza kufikia popote wanapopatikana. Sina la ziada, baki na matangazo yetu. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.